Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna ndoto kuu tatu zinazoonyesha kwamba Mungu ameandaa habari njema kwenye maisha yako. That God has prepared a good news. A dream, vision that shows God has prepared a good news. Ndoto zinazoonyesha Mungu ameandaa habari njema kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, unapoota nyota. Unapoota nyota, basi jua Mungu ameandaa habari njema. Lakini ndoto ya pili, unapoona jua linawaka kama asubuhi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 mstari wa 16, anakuambia naye ndiyo nyota ya asubuhi inayong'ara sana. Sasa nyota ya asubuhi huwa ni jua. Kwa hiyo unapoona jua linachomoza kule, ina maana ndivyo Yesu na yeye anavyong'ara. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4, tunaona uso wake ni kama jua linalowaka kwa wakati wake. Sasa usije ukaanza kuabudu jua ukasema sasa ndo Yesu. Hapana, utakuwa umekosea. Ina maana unaabudu jeshi la mbinguni, lakini ni mfano Mungu anakuonesha kama nyota, kama jua lile la asubuhi. Lakini tatu ni mvua inakunyeshea. Unapoona mvua inakunyeshea, jua Mungu ameandaa habari njema. Nne ni unapoona unavuna matunda yaliyoiva, ina maana Mungu ameandaa habari njema. Lakini pia unapoona kila wakati labda unajisaidia chooni au unatapika choo, unatapika, unatoa matapishi, unatapika, au muda mwingine unaona unaoga mara kwa mara ndotoni, au unaona unafagia uwanja au unasafisha shamba. Hayo yote ukiwa unayafanya, ina maana ni Mungu anakuonesha habari njema, sio muda mrefu zinakuja, kwa sababu yupo anatengeneza, anaondoa kwanza uchafu. Kumbuka Mungu ila akubariki hawezi akakubariki juu ya laana. Ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Mithali 10:22, anakuambia baraka za Mungu zinatajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Kwa hiyo ndio maana ukisoma pia kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 5 ya 6, tunamwona Gideon, ili Mungu aje kumbariki na kufanya mkuu, ilitakiwa avunje kwanza madhabahu na atoe sadaka za kuvunja madhabahu zote za ukoo na familia. Sasa kipindi kile Agano la Kale walikuwa wanatoa sadaka, wanachinja ng'ombe na nini, kwa sababu Yesu alikuwa hajadhihirishwa wazi kwa wazi. Lakini sasa hivi huwezi ukavunja madhabahu labda kwa kusema ni chinja. Ina maana damu ya Yesu inafaa. Kama ni sadaka utatoa ya kifedha sawa, lakini sana sana ni damu ya Yesu Kristo ndio inayovunja madhabahu na kujenga madhabahu ya Mungu. Lakini pia kuna kitu cha tofauti sana, lazima ukijue, ukielewe, ukifahamu. Unapotembea katika ndoto hizi, basi umeandaa mazingira yako na maisha yako kuja kuwa ya thamani na kuja kuinuliwa. God bless you, be a shining star in Jesus' name. Shalom.